Mataifa kuruhusu Kenya kupeleka polisi wake Haiti kudumisha amani. Maafisa 1,000 Kenya wataongoza vikosi maalum vya usalama vitakavyoendesha operesheni ya kulinda amani nchini Haiti mwisho wa mwaka huu, ili kulingana na matokeo ya kura Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheilar Chelangat.
1,000 kutoka Kenya wataelekea nchini Haiti mwishoni mwa mwaka kwa shughuli maalum. Shughuli hiyo hususan inafungamana na kuweka amani na usalama katika nchi hiyo ambayo kwa mwaka mmoja sasa imekumbwa na ukosefu wa usalama na amani. Hapo jana Baraza la Usalama wa Muungano wa Kimataifa ukiidhinisha mpango wa kutuma vikosi vya usalama nchini Haiti kukabiliana na magenge hayo, vikosi hivi vikiongozwa na nchi ya Kenya.
The resolution marks an important moment in the history of global multilateralism as we engage in international collective action that places human security and dignity at the same level as state security and sovereignty and enables the nations of the world to discharge a collective moral duty.
Azimio hili la Kenya liliungwa mkono kwa kura 13 huku Urusi na China wakijitenga katika kura hii. Rais William Ruto akipongeza hatua hii kuwa ni mwafaka katika kuendelea kwa demokrasia kote ulimwenguni.
Peoples ever deserved a break. They must be the people of Haiti. We are delighted for the support this mission has attracted globally because it makes us stronger and success feasible.
Uamuzi huu wa maafisa wa polisi kupelekwa nchini Haiti umeibua hisia mseto, ila Rais Ruto amewakosoa akisema kuwa Kenya haiwezi kufumbia macho utovu wa usalama. Kulingana na Umoja wa Mataifa, kufikia sasa takriban watu 2,000 wamepoteza maisha yao kufuatia machafuko yanayoendelea humo. Mataifa mengine yanayopeleka vikosi nchini Haiti ni Jamaica, Bahamas, Antigua na Barbuda. Sheilar Chelangat, Runinga ya TV4.